Hiyo brother.
Kwa hiyo tuangalie kocha mwalimu anapangaje kikosi, kwa nini anatoa mchezaji. Lazima sisi mashabiki tuko juu, hatujui. Timu liko Dubai. Kocha ndio alikuwa nao wale kule. Sisi hatukuwepo kule. Kwa hiyo anajua mchezaji gani yuko fiti kwa asilimia hizi 90 au kwa asilimia 100 au kwa asilimia 50. Kwa sababu kumlaumu kocha moja kwa moja, mimi nafikiri sidhani. Tumwachie nafasi. Jambo la kwanza, tumwachie nafasi.
Muacheni nafasi. Goli ambalo anafungwa Aishi Manula, mashabiki wengi wa Simba wanalaumu. Lile goli gani lile ambayo anafungwa Aishi Manula? Mbona kwa siku hizi za karibuni anafunga magoli mepesi mno, anafungwa magoli mepesi mno ambayo mashabiki nao wanaanza kukosa imani naye. Wapo ambao wameanza kusema kwamba apumzike sasa, wacheze hawa watoto wadogo wakina Ali Salim pamoja na Beno Kakolanya. Ni wakati ambao Manula anastahili kupumzika kweli kama mashabiki baadhi ya Simba ambavyo wanaamini hivyo?
Kwanza mashabiki wanafikiria kwa sababu Manula kashafungwa mechi tatu, kafungwa magoli ya aina hii. Lakini hawafikirii kwamba hata magolikipa wakubwa wanafungwa. Juzi kafungwa golikipa wa Liverpool. Becker na Wolves. Kafanya makosa kidogo, katoa pasi kwa adui, kafungwa. Kwa hiyo magolikipa wakubwa sio kwamba wafungwa, wanafungwa, wanafanya makosa, wanafungwa. Kwa hiyo ni moja ya mchezo. Kumlaumu moja kwa moja Manula sio sawa. Kwa sababu yeye mwenyewe nafikiri baada pale akajutia alichokifanya. Kwamba sisi tunaona labda Manula baada ule mpira alivyompita labda angeupiga ngumi. Lakini yeye alihisi labda kwamba huu mpira nitaudaka, nitaenda nao chini, lakini akaja akateleza. Unafanya nini pale? Kwa hiyo kumlaumu sidhani. Magolikipa wakubwa wanafungwa. Mistake imetokea. Wamepata goli Mbeya City. Lakini yote kwa yote sisi tunafurahi kwamba tumepata ushindi mechi ya leo.
Saido Ntibazonkiza mechi ya pili ya ligi anaweka tena mbili. Mechi mbili ndani ya Simba na mabao matano. Moto huu ambao Saido Ntibazonkiza amekuja nao ndani ya Simba kutakuwa na manufaa zaidi katika kikosi hicho ama vipi hapa Saido huyu ambaye amekuja ndani ya Simba?
Nafikiri kashatuonyesha kwa mechi ya pili anafanya mambo makubwa sana. Leo kapiga goli mbili. Mechi ya kwanza alifunga goli tatu. Alipiga hat-trick. Kwa hiyo katika mechi mbili alizocheza Simba ana goli 5. Kwa hiyo kaonyesha jinsi gani kwamba yeye Saido ni mchezaji mkubwa. Sasa mpaka unafikiria kwa nini upande wa pili ulimwacha yule jamaa? Yaani unamwacha Saido afu unamchukua mtu kama Kisinda. Unategemea kitu gani? Kwa hiyo hawezi kujua. Simba aliona umuhimu wake na yeye anaonyesha umuhimu wake. Anaonyesha jinsi gani ni mchezaji mkubwa. Anaamua mechi. Anafunga goli la kwanza, goli zuri. Kaja kufunga penalti, sasa kaja kutupiga goli la tatu. Kwa hiyo Saido ni mchezaji mzuri kwamba yeye mwenyewe anajua anachezea timu kubwa, lazima afanye mambo makubwa. Na mimi kwa Saido sina wasiwasi naye. Sina wasiwasi naye Saido.
Ni wakati ambao Kibu anaingia, wana Simba wanapiga ile Kibu hammuamini.
Mashabiki wengi wa Simba na mpaka wapenzi wamekosa imani na Kibu. Anapata nafasi. Kama Kibu ange anajitambua vizuri, nafikiri angekuwa ndo mfalme sasa pale ya kutoka Mugalu. Alikuwa ndo, angekuwa ndo Fadi ambaye anategemewa. Lakini unaona kila mechi anayopangwa hamna kitu anafanya. Yaani pasi anazopewa ziko ni nzuri, kufunga anashindwa, Akipata mpira hatulii, akitaka kufunga goli anafunga kwa papara. Yaani mpaka unashangaa ni Kibu ambaye tumemsajili, ambaye tulimuona mwanzo akiwa Mbeya City, mpaka timu ya taifa ikamwamini kwamba ndio forward wetu. Sasa yote kwa yote nafikiri yeye mwenyewe anajijua kwa nini anakuwa vile. Na mashabiki wamekosa imani na Kibu. Mimi hata mimi binafsi nimekosa imani na Kibu. Kwa sababu yaani ni mchezaji ambaye hawezi kupenda matokeo. Yaani kuamua mechi hawezi. Anapata nafasi, anapewa nafasi za kucheza, lakini ndani ya 18 anafanya vitu vya ajabu.
Lakini Robertinho alikuwa anamwamini mazoezi Dubai na alimpa zawadi.
Ndo kumpa zawadi sio tatizo. Labda atataka kumrudisha mchezoni. Sasa Kibu ndio atakao aonyeshe thamani yake pale. Kwamba mpaka kocha kanipa zawadi kwamba mimi ni mchezaji mzuri. Sasa ndio leo atakao aonyeshe kwamba yeye ni mchezaji mzuri. Kaingia mapema. Sio kwamba baba kacheza dakika 10, hapana. Kaingia kipindi cha pili, kipindi cha kwanza kafanya hesabu mtu katoa Chama. Wewe piga hesabu anatoa mchezaji mkubwa kama Chama afu unaingizwa wewe. Afu basi nenda kafanya vitu. Kuwaaminisha, uaminishe wapenzi, uaminishe kocha kwamba ni mchezaji mzuri, lakini anachokwenda kufanya tofauti na jinsi inavyotakiwa. Watu lazima watu wakate tamaa. Na kweli watu wamekata tamaa na Kibu. Hamna shabiki wa Simba ambaye anamwongelea vizuri Kibu. Lakini yote kwa yote ni mchezaji wetu. Lazima tumpe nafasi, tumpitie moyo, labda kuna kitu kigumu anakipitia, si hatuwezi kujua. Tumpe nafasi, tumtie moyo, mpaka vile kipindi chake cha Simba kitakuja kuisha, au kama atabadilika mbele, basi sio mbaya.
Mechi ambayo iko mbele yenu dhidi ya Dodoma Jiji ugenini. Kwa matokeo ya leo ukiangalia na timu yako kunaweza kupatikana matokeo kweli dhidi ya Dodoma?
Tena matokeo mazuri kabisa kwa sababu timu kwanza ilikuwa ishapumzika. Watu wameingia jana, wameingia jana na ndege, wameingia hapa wamechoka. Afu unakuja kuingia uwanjani leo. Tuna siku 4 za kupumzika hapa. Mechi tarehe 22, si ndio? Jumapili nafikiri. Jumapili watu wametoka kanisani wanaingia uwanjani wanaenda kuchukua point 3 na goli 3. Kwa hiyo mimi hata sina wasiwasi na Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji? Kwamba katuzuia pale Dodoma? Ah, hii kitu haiwezekani. Haiwezekani. Tunaenda kushinda game vizuri tu. Na sasa tutakuwa tushatulia.
Bro, neno lako ni lipi hasa mechi ya leo? Matokeo mabao 3-2, lakini wana Simba wengi mnaonekana hamkuridhika na mchezo vile ambavyo umekuwa hapo ndani.
Matokeo ya mchezo wako hivyo. Mpira una matokeo matatu. Unashinda, unatoa draw, unafungwa. Wachezaji wametoka safari ndefu sana. Wameingia jana. Hawajapumzika. Kwa hiyo ni matokeo mojawapo ya mchezo. Nafikiri ni uchovu kilichosababisha.
Clatous Chota Chama anatolewa, anafanyiwa sabu, anaingia Kibu Dennis. Mashabiki wa Simba wanalipuka, wanakosa imani kabisa na kocha kwa sababu ile.
Kwanza tutakuwa tumkubali mwalimu. Ili uwe shabiki mzuri, kwanza umkubali mwalimu. Alafu baadaye ndio utoe lawama. Afikiria hata wakati timu iko Dubai, Chama alichelewa kufika kule. Kwa hiyo nafikiri kocha aliangalia jinsi Chama anavyocheza na jinsi alivyotaka yeye na mfumo ambao upo kule aliotumia kule, na Chama akachelewa, akaona labda Chama aendane na mfumo wake. Sisi tunaamini Chama ni mchezaji mzuri. Lakini sasa je, kama kocha kuna mfumo wake anaotumia pale, hataki kucheza Chama au labda Chama kwa sababu alichelewa, kwamba hayupo yuko fiti. Sasa sisi lazima tulaumu kwa sababu tunamkubali Chama, lakini yote kwa yote mwalimu anajua kwa nini kamtoa Chama.
Unahisi kwa nini mashabiki wa Simba wanaona bila Chama mambo hayaendi katika klabu yenu?
Chama na ufalme wake kwenye Simba. Sasa bado tunakalili vile kwamba labda hakuwa fiti. Mimi nadhani Chama hakuwa fiti. Mwalimu kaona hilo kwamba Chama hakuwa fiti. Lazima tukubali kwamba mwalimu anapomtoa mchezaji anakuwa na sababu. Sasa labda kwa sababu watu waliona sababu anatoka Chama anaingia mtu gani, ndio ugumu ulipokuja pale kwamba katoka Chama unamuingiza mtu gani ndani. Ndio ugumu ulikuwa pale. Lakini yote kwa yote mimi namkubali mwalimu. Mwalimu anakuwa anajua mchezaji yuko fit kiasi gani, ana perform kiasi gani kwenye mechi. Labda kama Chama hakuwa yuko fit. Labda mfumo anaotaka kutumia akaona ngoja nimtoe Chama, amuingize mchezaji mwingine.
4-4-2, 4-4-2 anatumia mwalimu leo. Wapo ambao wanakuambia kwamba mfumo huu haukuzoeleka katika kikosi cha Simba.
Tuangalie game ijayo. Yule kocha mwalimu ni mwalimu tu. Kajaribu hapo mwenyewe kashaona. Na pia akirudi ndani, akirudi kwenye benchi lake, akiangalia wachezaji wake, atagundua kwa sababu ndo kaingia kwenye mechi ya mashindano. Mechi yake kwanza ya mashindano, uwanja Lupaso, uwanja huu una pressure kubwa. Na fika aliona sababu alioifanya, wachezaji walioingiza, aliowatoa, kwamba kikosi alichokipanga, nafikiri vile vile ka force kupanga wachezaji kwa sababu kuna wachezaji wengine ambao kama Inonga yuko benchi, Moses Phiri yuko benchi, umeona mtu kama nani mwingine yuko benchi, wachezaji wengi wako benchi ambao wa kutegemewa. Sasa atampanga nani? Na ndio timu ambayo tunayo. Wachezaji ambao wa kigeni ambao tumewasajili walikuwa juu wanaangalia ile game. Na mechi ijayo mwalimu atajua jinsi gani afanye.
Uwezo wa Mbeya City leo umeonekana kuzuia baadhi ya njia zile Simba ambazo wanazitumia. Mbeya City wameonekana kwamba walikuwa bora kweli kweli leo. Lupaso hapa. Ni kitu gani umekiona leo katika mchezo huu? Mbeya City anaweza kumtingisha Simba nyumbani mpaka wana Simba mnakuwa na pressure kiasi hicho?
Mbeya City kashajiamini kwa Simba kwamba anaweza kupata matokeo. Yote kwa yote kajitahidi kucheza lakini ingawa akafungwa. Yeye kwa imani ya wachezaji wa Mbeya City na Mbeya City wanavyojiona wao kwamba wanaweza kupata matokeo kwa Simba. Wakiangalia game iliyopita ya mwisho.